Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, kazi ni kwako.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo
Ilibia hapa hapa. Hapa.
Anajua namba za ile gari.
Ungemwacha tu kwa madaktari kwa sababu tayari yuko kwenye mikono salama.
Haya mama, nieleze kuna nini huko?
Naomba radhi sana kwa kipindi hiki chote ambacho umeona nimebadilika.
Kitu tayari nishikite mkononi.
Kitu gani?
Brian.
Rich.
Mhm.
Hey.
Ni sehemu nzuri baby.
Pazuri hapa eh?
Mm.
Okay.
Mhm.
Nimetaka nikulete sehemu tulivu ili tuweze kuzungumza yale yote yanayokutatiza, maana wiki nzima sasa umekuwa ukiniambia Robert na matatizo na matatizo.
Mm.
Una matatizo gani?
Na matatizo mengi baby. Kwanza hapo unavyoona nywele zangu si unaziona? Shafu, hazijaenda saluni. Afu mtu yani umependeza namna hiyo unatembea yani si unaona eh?
Kwa hiyo shida yako ni nywele, sijui mkufu na vitu vingine vingine.
Baby, hebu angalia. Afu angalia saa yako. Vinaendana?
Sawa.
Mhm.
Unahitaji shilingi ngapi vitu vyote hivi?
Ah, kabla ya yote, angalia kiatu. Kimoja tu kila siku kiatu kimoja. Nataka kingine kizuri zuri zaidi ya hichi. Alafu nataka ninunue sehemu nzuri nzuri kama Mlimani City.
Mm.
Sehemu yani sehemu nzuri nzuri tu kama hizo unavyoendaga classic.
Okay.
Ukiwa na mtu classic na utakuwa classic. Mimi sipendi kuaibisha.
Mtoto wewe.
Ah, nini tena?
Kuna chochote unataka kuongea na mimi?
Hapana.
Sheri,
Asante, nashukuru.
sema.
Nakupenda.
Sisi kwetu nikisema niseme mimi nakupenda, nikisema mimi nakupenda, nimeshakwambia unamtamka neno gani vile? Nalingio ndio unanipenda mimi.
Yo. Naringio.
Na najisikia raha kupata mwasi kitoko kama wewe. Mtoto mzuri wa kike anakuja anakuambia maneno kama hayo, moyo wako unafarijika, unafarijika, mtu anajisikia vizuri, najisikia anaendelea kuwa na maisha mazuri.
Marahaba mama. Poa. Kwema.
Kwema.
Brenda jambo.
Mzima yuko nyumbani.
Aya, karibu.
Asante ni nyumbani. Sasa
Hmm?
mimi naenda maana na maida ya Brenda.
Mm.
Sasa.
Unanipatia.
Kwani uongo?
Yeah, unanipatia. Sio uongo.
Simu, hebu angalia.
Sasa sikiliza. Nikupa milioni 2 na kutosha.
Milioni 2? Kweli Robert?
Yeah.
Jamani, nakupenda sana. Asante, nitafurahi inanitosha.
Itakutosha. Sawa. Sawa. Sasa tukitoka hapa tutapita ATM tutakushika.
Leo leo.
Sasa hivi. Sasa hivi tukitoka hapa.
Mungu sijui anipe nini. Yaani sijui kwa nini hata ukujaga mapema.
Mimi ni wako. Leo, kesho na siku zote.
Milele.
Yeah.
Haya. Kweli utanipa leo leo?
Nakupa leo Recho, mbona uniamini?
Subiri, subiri kwanza niende chooni.
Au nitoe hapa hapa? Eh? Naweza nikabofya simu yangu lakini
Subiri kwanza, subiri kwanza niende chooni.
haya.
Basi mimi ngoja niangalie kwa vitu kimoja nataka kuangalia hapa dakika moja, sawa?
Ah, sawa.
Naweza kuongea, unakuja kinywaji. Kama shida mwambie alete vitu vingine, hata akitaka kutoka kwenye kaunta yote alete hapa, utaka chukua, mimi nitalipa pesa.
Asante.
Nitalipa pesa.
Baby. Baby. Naomba niende toilet.
Wanatoiti. Nenda, mimi nipo. Nipo.
Asante.
Meja Pere Bemba.
He?
He?
Haya, kulikoni shoga yangu?
Nikuulize wewe.
Uniulize mie?
He?
Kwani wewe hujui kama leo mimi na safari yangu?
Huo mtoko na uelewa vizuri?
Na wewe ndio ulionyoosha hizi nguo. Haya, na usiniambie kama leo na safari naye kuja huku.
Ndio. Hey, mama sijua kama unakuja huku wazungu wanakuambia accident. Na mimi nimekuja kula batsa.
Sitaki kuniambia masuala ya wazungu, sijui amesema sijui ya accident. Ninapoongea na wewe naomba unielewe.
Hey.
Mimi nina safari yangu ya kuja huku. Ulikuwa na safari leo ungeniambia mama mimi nitatoka. Lakini nimekuacha nyumbani, najua uko nyumbani.
Sasa mama kama Nyamidola kapiga simu, nimechili zangu kapiga simu kaniambia njoo nikatae.
Ah, kwa hiyo kupiga simu.
Kanipigia simu kaniambia njoo nielezee shida zako, na mimi nimekuja hapa nimemwagia shida, nimeibiwa milioni 2 nikatae.
Eh?
Haya, ndio hivyo.
Hebu rudia kipengele hicho.
Milioni 2 mama. Milioni 2 nimeibiwa.
Bemba, nakuelewa sana Bemba. Nimejua kwa sababu namba inayonipigia nimejua kabisa ya kisasa. Nimejua kabisa inatoka nyumbani namba hii. Najua wewe ni mkulu.
Naenda kupewa sasa hivi.
Sasa shoga yangu. Kwanza kabla yote unionyeshe Nyamiela.
Ha! Mama utamjua siku nyingine, utamjua siku nyingine.
Leo Nionyeshe kwa usalama wako na usalama wangu mwanangu. Unanijua mama yako.
Usalama gani? Unichukulie?
Ina maana tuaminiani mimi na wewe.
Hey, mama ngoja nikwambie. Ukisubutu mama kumchukulia Nyamiela wangu.
Nasema hivi hatuaminiani.
Mimi nakwambia ile nyumba itageuka uwanja wa miereka.
Na ikigeuka uwanja miereka ndio utamtafuta baba yako.
Hey, jana nilikuwa na kikao na huyu mheshimiwa Kabira. Tulikuwa nafanya kikao kwa kutumia internet. Tumefanya vikao mbalimbali tukijua uchumi wa nchi kwanza washuka. Alikuwa ananiomba mimi niwekeze hela yangu mimi pale ili uweze uchumi wa nchi uweze kwenda juu. Ndio. Kabira ananikubali.
Uhame.
Hey, mama.
Eh? Kwa sababu sijawahi hata siku moja kuchukulia. Sikiza nikwambie, unaponionyesha na mimi najua nipite wapi.
Subiri kwanza, eh?
Mimi nikakutana naye njiani kitu kinaelea shoga yangu mimi naingia.
Haya basi mama, subiri Nyamiela mwenyewe uko mbali, subiri.
Eh.
He?
Alikuwa amekaa pale, simuoni.
We.
Anapiga sijui mpata nini sasa sijui. Baby. Uko wapi? Kwani tuondoke saa hizi? Tumekuja sasa hivi tu baby, hata hujanunua hata kinywaji unataka kuondoka. Ah, sawa sawa sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa baby, nakuja. He! Anakuja.
Vipi?
Sijui kapatwa na nini, anaharakisha ananiambia amepata sijui urgent, urgent, urgent sijui. Si unajua watu wa biashara, matajiri, mama milioni 2 nakuja nayo nyumbani. Sasa mama,
Mimi nakutegemea. Sichelewe sana narudi.
Poa.
Nije tuhesabu hizo milioni 2 shoga yangu. Si unajua?
Ah, mama ukisikia hela ni kama sijui umeona nini.
Sio nikisikia hela mwanangu. Juzi si nimekwambia kuna weaving fulani naipenda.
Mama umekuja hapa umeniwakia. Oh, tumekuja sehemu moja sasa hivi unaniambia mama.
Sio hivyo. 50,000 tu shoga yangu.
Baadaye.
Sawa. 50 tu shoga yangu.
Tutajua huko huko.
Ah, jitahidi.
Oh, baby naye.
Unafikiri utani Bemba? Kubali mimi. Ndio. Kikubwa ninachokifanya niko Tanzania, kuna kazi nafuatilia Tanzania. Nataka iweke vitu vizuri kwa Tanzania. Nitakapotoka nikirudi nitapita Paris. Nikitoka Paris ndo kuja nafika Kinshasa hapo. Siku ambayo nafika Kinshasa nitakupigia, nitakuja tutaonana, tutafanya kila kitu. Na kuelewa Bemba. Unaitwa Meja Bemba mkubwa sana nchi duniani hapa. Asante. Asante sana. Victoria. Naongea na watu wakubwa.
Nakusikia.
Naongea na watu wakubwa. Anatafutaga mimi tu.
Wapi nimekosea na mimi? Wapi? Mimi sijawahi kukosea jamani. Kuna mchezo eh? Lazima kutakuwa kuna mchezo unachezwa. Abduli nimemweka ndani. Nimepitia vifungu vyote sawa sawa. Leo yuko nje. Ah, no. No, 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 haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Faili lake sijui itakuwemo humu. Eh? Sheria yote niliyosoma miaka mingapi? Nimesoma vyuo maarufu vya sheria. Mimi ni mwangalifu na makini sana kwenye masuala ya kesi. Leo Abduli anatoka. Anatokaje? No. Kuna mchezo mchafu. Kuna mchezo unachezwa. Abduli hawezi kunizidi akili hata kidogo. Hawezi. Lazima nihakikishe Abduli anarudi ndani.
Nakuachia. Haujafungua?
Sijafungua, si unaona?
Au nioni eh? Nisubiri hapo hapo.
Sasa ndo mambo gani ndugu yangu?
Dakika moja. Haujafumbua?
Sijafumbua bana.
Ah, njoo. Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Leo makubwa.
Kaa, kaa, kaa. Kaa. Usifumbue macho. Au fumbue.
Sijafumbua bwana, sasa hivi nimefumba.
Usifumbue.
Alex bana, macho yanauma. Ndo nini hivi?
Dakika moja tu. Ah, fumbua sasa.
Free, jisikie uko home. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nashukuru.
Nakuja, ngoja nikamwangalia huko ndani.
Haya mama. Haya sawa.
Haya. Ethan. Ethan. Ah, aise. Sijui atakuwa ameenda wapi.
Eh?
Sijui atakuwa ameenda wapi, ametoka. Ngoja sasa nikanunue vocha niweke humu nimpigie.
Eh. Haya mama, kwa utachukua muda mrefu.
Naye naona akwenda mbali, labda yuko nje kwa vijana wenzio. Kwa hiyo nakuja sasa, ngoja tu nimpigie.
Haya sawa mama.
Ah, usiwe na wasiwasi.
Hamna shida mama.
Jamani.
Mdada habari?
Salama, karibu.
Poa. Wageni nimewakuta.
Hapana, mama ametoka ameelekea dukani.
Ah, mwondoka muda mrefu.
Ah, si muda mrefu sana.
Mama.
Ah, za huko.
Nzuri. Mama, nimekuja.
Amekwambia uje nani leo?
Surprise mimi nimeipenda, nyimbo nzuri.
Umeipenda? Yeah.
Natosha.
Next time nakufanyia surprise kubwa. Otea.
Utakununulia ndege au?
Ah, na kununulia meli inayopita chini kwa chini, marine zile wanatumiaga wanajeshi. Hapo tuko katika, hapo ndo nishapiga suti yangu kali kabisa. Wako ndani ya shela. Alexandro Mr. Benson amekaa pale pamoja na mama yangu, tunatembea kwa kujigamba kabisa. Nashindwa na mali sina we.
Hawaimbagi nyimbo hiyo kwenye harusi bana.
Ah, okay, wanaimba nyimbo gani?
Mimi sijui anaimba nyimbo sio hiyo.
Nimekuchagua wewe uwe wangu.
Wewe bwana. Sasa mbona unatembea hivyo? Watembeagi hivyo.
Sasa mambo hayo mimi sijapitia umodo. Haya, nifundishe.
Unatembea tu hivi.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni
Asante, nimefurahi. Unajua nilikuwa bored, alafu nilikuwa na mawazo mawazo leo, lakini kama amepotea hivi.
look at you.
Asante.
Mimi dimple zako tu hizi pua yako.
Unajua pua yangu inauma, acha hizo habari bana.
Niambie.
Asante, kwa hiyo ndo surprise ulikuwa umesema umeniandalia ni
Yeah, surprise japo ndogo lakini
sio ndogo, kubwa. Mimi sikutegemea kama ungenileta hapa.
kubwa. Hatufanani. Wanaume ndo tunatofautiana hapo. Mwingine atakutia makofi, hajali thamani ya mwanamke, uzuri wako mimi kila wakati unanifanya maskini ya Mungu.
Basi matanza mashairi yanatosha.
Sio mashairi, maneno mazuri yanaambiwa, maneno mazuri haambiwi shetani. Anaambiwa binadamu ambaye anapendwa na mtu au watu. Maneno mabaya, ushindwe! No, nakemea kwa jina la Bwana. Hawa wanaambiwa kina mashetani, wanakemewa, wanatupwa kule. Lakini nikirudi katika uhalisia wangu lazima nikwambie maneno mazuri.
Hebu subiri nikuulize kitu. Ukiwa kule ofisini kwenu unafanyaje hivyo?
Nimezoeana sana na Brenda rafiki yangu. Tunataniana, lakini wewe ukinikuta ofisini nishanyonga tai niko pale. Mwendo wa kazi tu mwanzo mwisho.
Mwendo wa kazi wakati wewe kila saa makuzi namna hiyo, kazi unafanyaje? Unajua Alex wewe sio mzima, hivi unajijua hivyo?
Nitakufundisha mchezo mmoja hivi. Uko tayari?
Mchezo gani?
Haya.
Ili mradi tu sio kukimbizana.
Okay. Funga macho.
Tena.
Funga macho. Funga macho, funga, okay.
Bana, mchezo huo mimi sitaki.
Look, funga macho, funga macho. Funga macho, funga macho. Sawa eh? Head to head. Yaani kichwa chako kwenye kichwa changu. Gonganisha. Sawa eh? Nose to nose. Okay, eyes contact.
Bwana unatisha. Ndio.
Na sura ya nyani ni usoni mwangu. Vitu vingine uniweke wazi. Maana kioo cha nyumbani mimi akinidanganyi. Kila saa nikikaa najiangalia na enjoy na relax. Wow.
Una sura mbaya inatisha.
Mimi sifa zangu nikupe wewe sawa. Watapita huko nyumbani Alex. Amejifaka siwaoni na napita kushoto sina habari nao.
Vitako vyao.
Damu ni ngumu sana kupata, hakuna kitu kingine zaidi ya damu.
Hivi wewe Ndindindi, mambo ya hii familia anakuhusu nini wewe Ndindindi jamani? Anakuhusu nini Ndindindi?
Kupigana.
Nendeni, ondokeni.
Mama tena umenileta tena mama tena vipi tena mbona unanifukuza mama?
Nasema ondokeni.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Tamthilia hii ya Siri za Familia imeletwa kwenu na Vodacom.
Vodacom, kazi ni kwako.